Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa poa.
Asiyefaa kafaa.
Asiyefaa kafaa, alafu mmeona namna ambavyo tunafurahia uwanja wa nyumbani, pointi tatu muhimu, goli moja, tumecheza vizuri na tumepata ushindi.
Wanasema Prince Dube password zake zimepatikana hapa.
Sio hapa, zilipatikana tangu mechi iliyopita na niliwaambia kwamba anayekwenda kumsaidia Prince Dube ni Andy Boyeli. Aliposhinda mechi iliyopita ya ligi ndio amekwenda kuchagiza chagiza kuonyesha kwamba akipewa nafasi ili aweze kuitumia vizuri. Maana ukipewa nafasi afu hujaitumia vizuri, huku nyuma una mtu kama Boyeli, maana yake unakuwa una wasiwasi. Kwa hiyo leo ndio maana amewaonyesha wana Yanga na Watanzania kwamba yeye ni striker wa namna gani.
Mwanzo alizungumzwa mambo mengi sana kwamba Waarabu wanakwenda kuimaliza mechi Zanzibari. Mambo ni kama shilingi imepinduka hivi.
Inaweza kuwa na nakwambiaje, hapa ndo nakwambia malengo yetu yametimia. Sasa kama tungeamua kung'ata meno kabisa, maana yake hali tungeuma meno singekuwaje?
Mngeuma meno. Yaani hiki bado hamjauma meno.
Hapa ndio malengo yetu ya kwenda ya kucheza group stage yametimia. Je, tungeuma meno ingekuwaje?
Mtani anadumbukia kesho.
Mwache acheze kesho, si tayari tuna pointi zetu tatu.
Hatujui nani mwema, hatujui nani mbaya, ndio zetu tayari.
Na walisema kwamba kiwango chenu kimeshuka sana.
Na kimeshuka na tumeshinda. Sasa tukikipanda kinakuwaje? Yaani kimeshuka tumepata goli moja, pointi tatu.
Goli moja pointi 3.
Sasa kikipanda kinakuwaje? Sisi tunachohitaji kwenye hatua hii ni ushindi tu. Hayo mambo mengine si hatuhusu.
Haya wahusu.
Naam.
Hii Yanga ikikutana na mtani itakuwaje?
Yule pale katika timu ambayo tuna uhakika nayo ya kuifunga ni Simba. Yaani timu ambayo pekee duniani ambayo tuna uhakika wa kuifunga ni Simba peke yake.
Hapo ni Simba peke yake. Kwa pira hili au kuna jingine?
Ndio maana yake. Yaani nakwambiaje, hata tukicheza sisi hapa official mume, mimi hapa, Ngandu hapa, sisi tunashinda tu.
Eh bwana, Umemwona Messi?
Messi ndo nani?
Pacome Zouzoua.
Pacome amekasirika
Huku Messi huku Ronaldo. Hakuna mchezaji kama yule duniani bado. Kwa karne ya sasa hivi sijaona mchezaji kama Pacome.
kwa sasa hivi.
Sijaona kama Pacome.
We acha wewe.
Ni MVP wa dunia Pacome.
Si yupo mmoja? Si yupo pale mita ya Msimbazi, kuna yupo.
Nani? Awe hakuna maji, kuna maji machafu.
Pacome Zouzoua.
Labda nikwambie kitu, wanaosema kwamba Sefa kafaa, Prince Mpumelelo Dube ametuweka kati na tuna furaha sana.
Mmefurahi.
Huyo ndio Dube wa Kijerumani.
Leo utalala kweli?
Nitalala vizuri sana, japo nitalala peke yangu huku Zanzibar, lakini nitaenjoy sana.
Bwana, mmeanza vizuri. Vipi kwa mtani wako, unamwona naye akipata hichi ambacho umekipata wewe?
Tulichokipata sisi ni kikubwa kuliko cha mtani. Tulichopata sisi ni kikubwa kuliko cha mtani.
Cha mtani ndo kipi?
Mpira sisi tumecheza vizuri na tumeona tumescore.
Yaani mkafanya kama hivyo utatusaidia.
Tumecheza vipi jamani? Tumecheza vizuri.
Utatusaidia.
Hii ndio Yanga African. Unajua Yanga ni kubwa kuliko Simba. Kwanza tumewafunga mara nyingi.
Wewe Yanga kubwa kuliko Simba.
Tumewafunga mara nyingi, tuna vikombe vingi kuliko yeye na yeye tumemtoboa mara nyingi. Leo tumeshinda, lakini unaona hivi sogea sogea.
Mmemtoa mara nyingi.
Je, tungefungwa ingekuwaje?
Kidogo kidogo wewe unakwenda kidogo makusudi wewe.
Unajua, unaona?
Wewe unakwenda makusudi wewe.
Tumeshinda, tumeshinda. Ni kwa sababu Yanga akishinda ndo anatokaga mambo haya. Yanga akishinda tunasukumana. Tumeshinda. Waarabu wamerusha fataki, wamechafua hali ya hewa na hawajasukumizwa. Leo nimeangalia hadi askari kavuliwa kofia na Waarabu. Sisi nani? Sisi sina hata pini, sina hata
Nyie nani Yanga Afrika?
Wewe ungejua, wewe ungejua mziki
sindano. Mimi nafurahia, niko na kamanda wangu hapa, kamanda mkubwa sana, lakini anafurahia.
anocheza Kobe. Mziki anocheza Kobe mngelikuwa mnauona nyie.
Unaona anakwambiaje? Huyu ni
Mziki anaocheza Kobe, Kobe unamjua wewe?
yeah.
Anapocheza mziki unausikia. Ah, twende, twende ndani.